Watu wanashughulika na kunywa pombe, Watu wangali wanashughulika na kuzini, lakini wewe Bwana anakuambia huu ndio muda utengeneze safina.
By'imyambaro. Abantu bitwararika inzoga. Abantu bitwararika ubusambanyi. Ariko Imana iravuga ati ni igihe cyawe cyo kubaka ubwato.
Amena.
Amen.
Wakati wanadamu wangali wanazubaa, ndio Bwana anataka sisi tuandae.
Igihe abana b'abantu bagisamaye, Na niwo mwanya Imana igomba twebwe dutegure.
Je, unajua safina hiyo?
Mbega urazi ubwo bwato?
Ndiye Bwana Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Amena.
Amen.
Andaa Yesu ndani ya moyo wako.
Tegura Yesu mu bugingo bwawe.
Andaa Yesu ndani ya maisha yako.
Tegura Yesu mu bugingo bwawe.
Andaa Yesu ndani ya mazingira yote unayokuwa.
Tegura Yesu mu mibereho yawe yose,
Maana punde tu Bwana anaharibu dunia,
kuko igihe gito Imana igiye guhonya isi.
usije ukaangamia kama wakati wa
Ntuzuhone nk'uko abo mu gihe cya Nowa bahonye.
Nuhu akasikia sauti ya Mungu.
Nowa yumvira ijwi ry'Imana.
Watu wa Mungu ni watu wa disiplini.
Abana b'Imana, abantu b'Imana ni abantu bafite kubaha.
Mungu akiongea lazima waelewe lugha ya Mungu.
Imana ivuze, Ni ngombwa batahure imvugo y'Imana.
Unajua, katika maisha yetu ya Ukristo wa leo ama Ukristo wa sasa, tunakuwa na shida na Mungu, maana bado hatujaelewa sauti ya Mungu,
Mu bukristo bwacu cyangwa ubukristo bwa kino gihe, dufite ingorane n'Imana kuko tutaramenya gutahura ijwi ry'Imana, ntituramenya imvugo yo mu ijuru.
hatujajua lugha ya mbinguni. Maana ukijua lugha ya mtu utaelewa kile ambacho anataka kukwambia.
Niwamenya imvugo y'umuntu, ushobora kumenya icyo agomba kubwira.
Ukijua lugha ya mtu utajua kila kitu anachokifanya.
Niwamenya ururimi rw'umuntu, uzomenya icyo akora.
Amen, amen.
Amen.
Bwana anahitaji tujue lugha ya mbinguni.
Imana igomba ko tumenya dutahure imvugo zayo.
Ndio sababu kila siku kwenye unabii
Nico gituma mu buvugishwa bwose
Bwana anasema nitawaambia mara ngapi?
Imana ikavuga ati nzobavuga, nzobabwira kugeza ryari?
Maana hatuelewi lugha ya Mungu,
Kuko ibona ko tutaratahura imvugo yayo,
na hiyo itaweza kuwa shida ndani ya maisha yetu, na tukajikuta na sisi tunakuwa kama wakati wa Nuhu.
kandi bishobora kuba ingorane mu bugingo bwacu, tugasanga tugereranywa n'abantu b'igihe cya Nowa.
Lakini tengeneza safina,
Ariko iyubakira ubwato, rondera ubuntu bw'Imana imbere yayo, kugira ubwo bwato bukujabure hakurya y'ikiyaga.
tafuta neema machoni pa Mungu ili safina hiyo ikuvushe ngambo ya bahari. Wapendwa, Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina.
Bakundwa, Imana ibwira Nowa, itegurira ubwato.
Unajua Mungu anapokuambia kitu
Igihe Imana ikubwira ikintu,
anakupa mwelekeo.
Imana iraguha n'urutonde.
Mungu hawezi ambia mtu kitu anakifunga kwenye mafumbo,
Imana ntishobora kubwira umuntu mu migani,
lakini anakuambia na anakupa mwelekeo.
Imana irakubwira hanyuma ikaguha n'urutonde n'inzira uzokoresha.
Alijua kwamba Nuhu hataweza kujenga safina,
Imana yari izi ko Nowa atabyo azoshobora,
hata kama anaweza kuijenga hiyo safina haiwezi kuwa na umbo ambayo Mungu anahitaji.
naho yoyubaka, iyo safina cyangwa ubwo bwato ntibushobora kugira umubumbe nk'uko Imana igomba.
Ukiona Mungu anakuambia kitu na ukikielewe, usiwe haraka kukifanya.
Imana nikubwira ikintu ntugitahure, ntiwihutire gukora icyo Imana yakubwiye.
Kwenda mbele za Mungu, muulize Mungu akupe mwelekeo.
Manza usubire imbere y'Imana, baza Imana, Imana iguhe urutonde.
Bwana akamwambia Nuhu, hiyo safina utakayoitengeneza uiweke urefu
Imana ibwira Nowa, ubwo bwato uzokora uzogire intambwe,
uwe na miguu 300
intambuko 300
au metre 300,
cyangwa imetero 300, ubwaguke
alafu upana uweke metre 50,
imetero 50,
alafu kupanda juu
kutaramuka
utie metre 30,
30,
na ubavu kwake
mu mbavu ushireho umuryango.
utie mlango. Tunapojenga safina
Twubatse isafina
ambayo tutaingia ndani, kuna vitu ambavyo tunavitengeneza,
tuzoyinjiramo, hari ibintu dukoreramo,
sio kujenga jenga tu.
ntitupfa kubaka uko nyene.
Kuna vitu ambavyo tunavitengeneza, na kila kitu ambacho tunakitengeneza kinakuwa na thamani yake,
Hari ibintu dukoreramo, kandi ico kintu dukeneye gukora gifise akamaro muri ubwo bwato n'igikorwa caco n'intumbero y'ico kintu.
kinakuwa na kazi yake, kinakuwa na malengo yake. Sema amen kama unakuwa.
Amen.
Safina ambayo uko naitengeneza maisha ya Ukristo
Ubwato uri kuriyubakira mu buryo bw'ubukristo, hari ibintu ugenda utegura.
inakuwa na vitu ambavyo umeandaa.
Ndio sababu wanapotufundisha,
Nico gihe batwigisha,
wakati mwingine wanatuambia hivi, mahali palipo mali yako ndipo na roho yako itakuwa.
barashobora kutubwira uku: ahantu hari imari yawe Niyo n'umutima wawe uzoja kuba.
Si vile wanatuambia?
Egome.
Maanake tufanye nini?
Dukora iki?
Tumtolee Mungu.
Baba.